Bado nina furaha kukwambieni kwamba tuna mwaliko muda mrefu sana toka mwezi wa 10 kasoro mwezi wa 9 mwezi mwisho, ni muda mrefu mwaliko upo, lakini tukaambiwa kwamba aje tarehe ya leo, na kwa sababu wakati tulikuwa kuna mitihani ya form 4. Kwa hivyo tunayo ustazi wetu hapa kaje kwa ajili ya kutuaidhi, kutupa nasaha zake. Asubuhi alikuwepo na pia kaona asubuhi alikuwepo na pia kaona si vyema kwa asubuhi apate, jioni si wasipate na saa zile. Kwa hiyo pia jioni anakuja tena kumalizia wanafunzi wa jioni. Kwa hivyo inshallah tuwe pamoja, tumsikilizeni, na baada yote tukaambiwa tuyatekeleze, ni muhimu zaidi. Si kusikiliza peke yake, muhimu zaidi ni kutekeleza yale ambayo utasikia hapa leo. Kwa hiyo inshallah bila kupoteza muda tumsikie ustazi wetu inshallah, ataitambulisha ni nani, atoke wapi, kama kuna haja hiyo, halafu ataendelea inshallah. Ustazi karibu sana.
Shukran.
Ngoja pata walimu wala pata walimu wawili watu walimu angalau.
Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshida. Wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mimi ni mgeni kama alivyozungumza Ustadh Musa kwenu nyinyi, lakini ama kwa Ustadh Musa mimi sio mgeni. Halafu nazungumza kwamba mimi ni mgeni kama alivyozungumza Ustadh Musa kwa viwiliwili vyenu, ama kwa yale mnayoyafanya mimi sio mgeni. Maana hapa mlipo ni shuleni, au sio? Ina maana nyinyi wanafunzi. Nimekuelezeni mimi sio mgeni na yale mnayoyafanya, maana mimi mwanafunzi mwenzenu, pamoja na kwamba twatofautiana umri. Kabla ya hapo nilikuwa ni mwalimu wa Laurent International School miaka 15 iliyopita. Ni mmoja wa wanafunzi wa Sheikh Nasr Bacho. Mwamjua Sheikh Nasr Bacho? Mimi ni mmoja wa wanafunzi wake. Allah mrehemu insha Allah. Hivyo nilikuwa na nyinyi hapo awali kabla hamjafikia level mlionayo sasa hivi, lakini private sector Laurent. Nimeondoka nikaenda kusoma, nimerudi. Baada ya kurudi sikuripoti katika taasisi yoyote ile ya elimu, ila tumeanzisha taasisi yetu inaitwa Global Services High Court. Ni taasisi ya ujasiriamali na elimu ya dini. Kwa watu waliofuatilia redio FM Salama, jana nilikuwa na kipindi kia saa 1 na dakika 15. Kilikuwa ni asubuhi. Tumekitekeleza kipindi hicho. Ni moja ya hizi program tunazozifanya kwa muda huu hivi sasa. Mimi nimesoma na naendelea bado. Nasoma Sudani katika International University of Africa. Nimesoma elimu ya dini. Baada ya elimu ya dini nikarudi katika chimbuko nilikolelewa mimi. Maana background yangu ni secular. Nimeenda kusoma dini kutokana na challenge ziliomo ndani ya jamii. Kuna changamoto zilinipata katika jamii, nikahisi hapana budi ila nipange muda na mimi nifanye nini? Niende nisome dini. Baada ya kumaliza kusoma dini, Sikurudi, nikaendelea kusoma, nikabadilisha, nikarudi tena sekula, nafanya shahada ya pili katika management. Hivyo leo hii kukutembeleeni kwangu ni kama nilivyofanya katika skuli nyingine. Hii ni mara ya 15 kukutana na wanafunzi katika skuli tofauti. Skuli 14, ya 14 tulikuwa hapa asubuhi, ya 15 ni nyinyi katika skuli moja, na tutaendelea kurotate. Lengo letu ni kuhuisha dini ndani ya viwiliwili vyetu, kiasi ambacho kwamba hata baada ya wewe kuondoka hapa, ushungi wako huu uliouvaa uendelee kufanya nini? Kuvaa, ingawa yawezekana ukabadilisha rangi. Nimekuelezeni hivi kutokana na yale niliyoyaona kwa wale wanafunzi waliokutangulieni, wamejoin tayari diploma, mlikuwa nao form 4, mupo form 6, 5, wenzenu walipitia diploma, hawavai form tena. Ushungi wameuvua, hata mkobani haupo, upo home. Huu ni msiba mkubwa, kwa kuzingatia kwamba kila skuli tulizonazo hapa Zanzibar kuna kamati ya dawa. Hivyo yawezekana mimi na wewe hatukugundua kwa nini iweko kamati ya dawa. Allah anasema ahasiba nnasu, hivyo watu wafikiria, ayuturaku, kwamba waachwe hivi hivi, ayakulu amanna, watu wafikiria wataachwa hivi hivi, watamke tu nini? Tumeamini. Hapana. Akasema Allah subhanahu wa ta'ala, afahasibtum annama khalaqnakum abatha, hivyo mwadhani kwamba sisi tumekuumbeni. Anasema Allah, mwadhani sisi tumekuumbeni hivi hivi pasina sababu yoyote, pasina lengo lolote. Wa anna ilaina la turjaun, na mkadhani kwamba kwetu sisi hamtofanya nini? Hamtorudi. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akasema, lan tazula kadama abdin yauma alqiyama, haitaondoka katu miguu miwili ya mja siku ya kiyama, hata yusal, mpaka aulizwe, an khamsa, mpaka aulizwe matano. Unganisha aya ya kwanza tumesoma ahasiba nasu mpaka tulikoishia, tumesoma ya pili afahasibitum mpaka tumeishia, na Rasuli anasema katu mimi na wewe madamu sisi ni waja hatutoki aliko Allah kiamani siku ya hukumu mpaka kila mmoja wetu kaulizwa mangapi? Moja ya matano hayo ndio nataka nizungumzie. Shababuka fima ablaita, ujana wako katika lipi umeupoteza ujana. Nyinyi alhamdulillah, mashallah, vijana, Ingawa katika timu ya walimu wapo vijana, si mnaona? Right hand mchanga mbichi kama nyie. Ha, hivyo mimi ningehesabu umri wenu jamani. Kumbe umri umefanya nini? Na kwenda kuulizwa kiamani, wangu ujana fima ablait, nimeupoteza katika lipi? Je, hivyo wangu ujana endapo niliutumia sivyo, na ukaja ukanikumbusha kwamba ujana wangu niliutumia sivyo, pengine ukasoma aya ukaja na hadithi kama hizi tulizozisoma, bado fursa ipo nikaudiriki ujana? Naomba jawabu. Fursa ipo? Fursa ipo? Wewe je, bado ujana haujaja au na wewe umepita? Aha, kumbe sasa niombee dua Allah anisamehe katika upuuzi pengine tulioufanya. Wakati waniombea dua wewe, usisubutu kupoteza nini? Muda wako. Hapa paitwa wapi? Mtaa gani huu? Aha, Jangombe. Hebu nielezeni habari za Jangombe kwenye mawio ni zipi? Nani atatupa habari za Jangombe kwenye mawio? Nani atupe habari za Jangombe? Nyosha mkono utupe. Natumai nyote mwaishi Jangombe jamani. Hamuishi Jangombe? So Wizara ya Elimu ndio ilikupangia uje usome ja? Huenda tukawa salama basi. Madamu hatuishi Jangombe, huenda tukawa salama. Kwa nini nikasema huenda tukawa salama? Hamjui? Nani anajua? Ehe, nani anajua? Nyosha kidole. Hamjui? Jamani, Jangombe mwajua Miembeni? Mwapajua Miembeni eh? Nani atatusifia sifa za Miembeni? Young people, nani atatusifia sifa za Miembeni? Attention please. Attention please. Nani atatusifia sifa za Miembeni? Hakuna jawabu jamani. Attention please. Keep quiet. Nani atatupa sifa za Miembeni? Yala, Jangombe na Miembeni tofauti gani iliyokuwepo? Jangombe na Miembeni tofauti gani zilizokuwepo? Asalamu alaikum. Samahani, nina kikao shule, nikitoka hapa nakuja. Nakuja. Nipo shule hapa. Okay, tumesemaje? Jamani, nani atatupatia tofauti iliyokuweko baina ya Jangombe na Miembeni? Moja ya mambo unayokwenda kuulizwa kiamani ni ujana wako katika lipi umefanya nini? Umeupoteza. Nimekuulizeni nyie mwaishi Jangombe, nyote mumeruka katu, na kuruka kwenu mnayo sababu inayokupelekeeni mkatae kabisa kwamba msidasibishwe na Jangombe, pamoja na kwamba mwasoma Jangombe.
Nani atanieleza kwa nini akapendelea asinasibishwe na Jangombe? Nilikuweko hapa na wenzenu wadogo walitupatia sifa za Jangombe wakiwa na umri chini yenu nyie. Inasikitisha, hapa mnanipatia picha kwamba pamoja na kwamba hamuishi Jangombe, yale yanayofanywa Jangombe mwayafanya huko mnakotokea. Ndio maana mkawa hamjawa tayari kutupatia sifa zenyewe, sababu sifa mtavozitoa ni zile zile mlizonazo huko mnakotokea. Jamani, kuna swala la watu kujihusisha na mapenzi wakiwa na umri mdogo. Tena nisikudanganyeni, nimekuelezeni hivi, kwenu mimi ni mgeni, kwa Ustadh Musa Sinani amekuelezeni tokea Septemba nipo hapa nafuatilia movement yenu ili nipate kujua jambo gani nitakuja kuzungumza na nyinyi. Kati yenu kwa uso na majina wapo high school wane, wapo high school wane. Kati ya wane wa kike watatu, wa kiume mmoja. Wapo chini wawili, nyendo sizo. Mapema wameshaanza kujihusisha na mapenzi. Unachokitaka ni nini? Na nikisema kati yenu wapo wawili tayari tunao hapa mbele yetu, wa kiume bado sijamuona, huku chini bado sijamuona. Sio jambo la busara kumnyanyua hapa, maana siku zijazo mtatihaniwa muda wote form 6, isije ikawa ni sababu ya mtu kwenda kupoteza step kwenye mitihani. Maana tukimnyanyua hapa, tukikunyanyueni hapa, inaweza ikawa ni sababu ya nyinyi kuhama school. Hivi ninavyozungumza na nyinyi, nimeshangaa mlivyonieleza kwamba nyinyi hamuishi Jangombe, na hali ya kuwa yale yale yanayofanya Jangombe mwayafanya. Jangombe ndio inayoongoza kwa gongo. Sitosema kwamba nimemshuhudia mwanafunzi alielewa, hapana, lakini hali ninavyokuoneni, tuombe stara kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ninayo hapa timelines ya human being life, tungejaribu kuidurusu kwa pamoja ili mimi na wewe huenda tukatanabahika. Kama nilivyokuelezeni kwamba mimi nafanya management, elimu ya uendeshaji, na kabla ya hapo ni mwalimu, ndio maana nikaja na teaching material ili salamu zifike mapema, maana muda ni mdogo, ujumbe tulionao ni mrefu mno. Naomba tu young people walioshiba. Ustadh njoo, nyanyuka, umeshiba. Ustadh njoo, umeshiba. Ustadh, alhamdulillah, amekuja imamu.
Karibu Imam.
Sogeza mbele basi.
Sijui wale wataona, hebu njooni msimame. Msimameni. Mwaiona hii eh? Mimi na wewe, hata baba yangu mwenyewe, hata tumeelewana eh? Tumepitia hapa pale nilipokuwa nikilelewa na mama, akienda mbio kwa lengo la kuniandaa ili pengine nije nimfae kwa siku za baadaye, nilikuwa hapa. Tumeelewana jamani? Hapa nipo chini ya amri ya mama. Nitake sikutaka, akikomea tu komeo sitoki. Tumeelewana jamani? Nimeruka nipo step fulani huku. Nimeruka nipo step fulani huku. Bibi wewe nieleze wewe upo step gani hapa? Bibi wewe nieleze upo step gani hapa? Bibi wewe nieleze upo step gani hapa bibi wewe? Bibi ana hema. Nani atatueleza yupo step gani hapa? Ustaz, upo step gani baba? Na? Ustaz una uhakika? Ustaz anasema namba 3. Ustaz anasema namba? Kwa nini ustaz yupo namba 3? Exactly hapa tulipo tupo stage hii hapa. Tumeelewana? Tupo hapa. Nani amesema ya 4? Mbona maogopa? Tunaomba self confidence. Ukiwa huna self confidence, uendako utayumbishwa. Tena na kueleza hivi, moja ya malengo yanayopelekea tukae na wanafunzi ni kukujenga self confidence. Jiamini kwa lile ulilonalo. Ikiwa ulilonalo lipo wrong, msubiri mtu aje kuprove wrong, ufate sasa ambalo lipo sahihi, lipo sahihi. Form 6 kwa nini usiwe wajiamini? Ni msiba. Nimekueleza hivi maana wenzako kama hukubahatika kupatwa na msiba, wenzako leo hii wameshapatwa na msiba. Vijana wanakushanywa eti wanakwenda kupigana jihadi. Moja ya mambo yanayowapelekea yote hayo ni kutokana hawajiamini, hawakuelewa kwanza wajibu wao. Wakadha rabbuka alla ta'budu. Nani atamalizia? Nani atamalizia? Wakadha rabbuka alla ta'budu. Kwa kweli nimesikitika vijana.
Vijana jangombe.
Popote ninapotembea wanawake tu ndio wapo active. Ni msiba mkubwa. Naomba kukuulizeni, hivi msikitini nani mwenye kutoa hutuba? Ni mwanamke, ni mwanamume? Hii ni ishara wazi kwamba baada ya kizazi cha umri wetu na mashehe hawa kuondoka duniani, misikiti yawezekana ikageuzwa kuwa ni baa, madamu mpo Jangombe. Maana wenye kuhutubu msikitini ni watupu weupe kama shati walioiva weupe pepepe. Waliohifadhi aya mbili tatu ni wa kike, hawezi akapanda kwenda kutuhutubia nini hutuba. Huu ni msiba mkubwa jamani. Na moja ya mambo yanayopelekea tuamue kuzungumza na vijana ni ajili ya wrong concept.
Kwa bichi ati.
Watu wafikiri kwamba labda ukionekana shehe au ukionekana ustadhi Tumeelewana? Utakuwa huna maendeleo, huna maendeleo. Global Services High Court ndio taasisi yetu. Tuna lengo la kutaka kuprove wrong. Tumeelewana? Nimekuelezeni ni taasisi na dini na nini. Nani atajibu? Nimekuelezeni nimetoka katika taasisi inaitwa Global Services High Court. Ina dili na nini? Nimeshasema. Nani atajitokeza tunampandisha daldala? Bibi wewe. Jiamini wewe. Tumesema na dili na nini? Na nini? Elimu gani? Asante. Tunaelewana jamani eh? Nasemaje? Taasisi yetu inadili na ujasiriamali na elimu ya? Umenielewa? Tumeviweka pamoja, tumemeji pamoja kuondoa hizi wrong concept kwamba dini ndio inafanya watu wasiendelee. Tuna treni watu IT, tuna treni watu teknolojia. Umenielewa? Utamkuta mtu ni shehe na ushehe wake, tumeelewana, lakini kashiba na teknoloji. Ipo siku leo mmeniona hapa nimekuja shehe, yawezekana siku za huko usoni ukanikuta pahala nasomesha mathematics form 6. Tupo pamoja? Mimi nimefanya science na uwezo tunao wa kusomesha form 6, ila kwa muda huu hatujapanga muda. Huu ni muda wa kuhamasisha nyie mlioko form 6, mnafanya art, mnafanya science, mnafanya art. Ni muda wa kukuhamasisheni nyinyi mlioko form 6, msije mkafikiri kwamba ukijisogeza kwenye dini ukaonekana shehe, ukaonekana ustadhi, kana kwamba umerudi nyuma. Nyinyi mabinti jamani, ID tumepoteza ID. Identity kwa nini ikapotea? Ajili ya hatuna self confidence. Hapa ndipo tulipo. Wamuona huyo eh? Ni mwanashule, hayupo chini ya baba, hayupo chini ya mama, bali asubuhi kila leo baba akutoa, nenda mwanangu. Kwa lengo gani? Nani atajibu? Kwa lengo gani? La kusoma, ili iwe nini? Na ili uwasaidie wazazi wako. Kuna nini hivi leo wakutana na kijana usiyemjua, aanza kukuhadaa, aanza kukuhadaa. Una nini leo? Mzee wako akutoa nyumbani kwa lengo akusomeshe upate kuja kumsaidia, na unapomsaidia mzee wako umeipunguzia serikali mzigo, maana mzee wako hatokwenda jumba la wazee. Tumeelewana jamani eh? Hivyo huone kwamba upo hatarini, kuwa wewe ni tatizo na mzigo kwa serikali. Kivipi? Mimba ya utotoni. Tumeelewana eh? Serikali amekutegemea ili uwe ni dokta. Serikali amekutegemea uwe waziri wa baadaye. Baada ya kustaafu Dr. Mohamed Shein uingie wewe. Mimba ya utotoni ina maana huna tena chance ya kuwa kiongozi, maana government atakutema, huna tena shule. Baada ya ukosefu wa shule, unaye mtoto wa mtaani aliyekutia mimba kayayuka. Tunaelewana jamani eh? Umemletea mzee wako balaa. Tunaelewana jamani eh? Nimekuelezeni wanne wa high school na wajua kwa uso na majina. Nasubiria tu baada ya mitihani nimepata contact, Zao kwa kushirikiana na walimu wa hapa. Baada ya mitihani tutafanya fikra, tukutane na wazee wake, wazee wao, vipi tuwanusuru watoke huko waliko. Swala la kuolewa, swala la kuwa na watoto.